بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. طيب، بإذن الله الكريم المنان الملك الوهاب الغفور الرحيم، tukiwa tumo ndani ya usiku wa Jumatano, Lailatul Arbi'a, sawa na tarehe 10 au 11 leo 11, ambayo ni almuwafiq na tarehe 20. Kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutasoma risala hii ya Sheikh Abu Furaihan Jamal bin Furaihan Al-Harithi, ni mmoja katika mashekhe na katika wanafunzi wa Sheikh Fauzan hafidhahullah ta'ala. Risala kama jina lake ilivyo, At-talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka sababu zake na suluhisho lake. Tumeichagua risala hii kwa munasaba wa likizo, lakini kwa munasaba wa wanandoa na hususan katika zama tulizokuwa nazo. Kwa ibara nyingine, kitabu hiki kina haki ya kusomeshwa au kukaririwa na vitabu vingine vingi vinavyohusiana mambo ya ndoa na miamala ya ndoa, kadhalika na talaka, kutokana na kukithiri kwa vijana na wimbi kubwa la vijana kuacha wake zao, lakini pia wanawake hao kujivua, lakini pia changamoto mbalimbali ambazo wanazo vijana na wale wake zao, changamoto walizokuwa nazo ni nyingi ambazo zinapelekea kuachwa. Sasa tumsikilize shekhe kwenye risala yake anatuambiaje, nasaha zake, muongozo wake na maelekezo yake. Kitabu kitakuwa ni nasaha kwangu mimi mwenyewe na nasaha kwa ndugu zangu. Tukianza na utangulizi usemao at-talaqu asbabuhu wa ilajuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh akaleta khutbatul haja ambayo ni maarufu kwenu, inatambulika na imezoeleka. Thumma ba'da dhalik akasema ahibati fillahi, katika ukurasa wa 10, enyi vipenzi vyangu kwa Allah, nahnu fi hadhihi al-laila, sisi katika usiku huu. Kipindi hicho anazungumza ilikuwa ni Lailatul Ahad, siku ya Jumapili, ambao ilikuwa sawa na Lailatul Thalith wal 20 min Rabi'i Thani, usiku wa tarehe 23 ya mwezi wa tatu au mfungo sita, ama 1400 ama 1430 lilhijra, ni mwaka 1430 tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, sawa na tarehe 19 mwezi wa 4 2009. Maa almajlis alusbu'i, tupo pamoja na kikao cha kila wiki. Wa unwanu hadha almajlisi, na anwani ya hiki kikao, huwa asbabu talaqi wa ilajuhu, acho ni sababu za kuacha na suluhisho lake, tiba yake. Hadhihi min almashakil alijtimaiya, haya ni katika matatizo ya kijamii. Kukuacha ni katika matatizo ya kijamii, allati ambayo yaiju biha almujtami'u almuslim, wanalia nayo, wanayapigia kelele, jamii ya Kiislamu inayapigia kelele, malalamiko, fujo, vurugu, ndio aja yaiju. Watatazayadu qadaya at-talaqi, na kila uchao zinazidi kesi za kuacha, kesi za talaka zinazidi, matukio ya kuacha wake yanazidi, min asrin ila asri, toka zama mpaka zama nyingine, kila wakati. Wa min jilin ila jilin, na kutoka kizazi mpaka kizazi, ama karne mpaka karne, kizazi mpaka kizazi. Bihasabi al-amsari wal ahwali, kwa kulingana na maeneo na hali, kulingana na miji na hali. Kila watu wanaacha kwa sababu zao wanazozijua wao, lakini sababu nyingi huku watazitaja, karibuni watu wote wanazo. Wa qabla an nashra'a fi asbabi talaqi, na kabla ya kuanza katika sababu za kuacha, uridu an uqaddima muqaddimatan, nataka ni utangulize utangulizi. Fa aqulu, nasema, ila kulli muslimin wa muslimati, ujumbe na kauli hii muendee kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Aktubu lahum hadhihi risalata, na waandikia ujumbe huu ama risala hii. Asallahu an yanfa'ana biha jamia, wenda Allah akatunufaisha kwa ujumbe huo au kwa risala hiyo sote. Faaqulu, na nasema, inna at-talaqa mushkilatun ijtima'iyatun, hakika kuacha ni tatizo la kijamii. Wa asbahat al-yawma fi ba'd al-buldani, na limekuwa tatizo hilo la kuacha hilo la kijamii limekuwa leo hii katika baadhi ya miji, dhahiratan ijtimaiyatan, ni jambo la kijamii, ni jambo ambalo linaonekana na linadhihiri wazi kwenye jamii, ni jambo lenye kudhihiri la kijamii. Aqlaqatil usara, kiasi ambacho limetia wasiwasi kwenye familia, alqalaq, watu hawapati usingizi, familia hawapati usingizi, watoto hawapati usingizi, jamii. Ili jambo ni kubwa sana, watoto wanaishi kwa shida, wana wasiwasi. Baba yupo, mama hawamuoni, mara mama yupo na baba yupo, mara hawamuoni. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fama huwa at-talaqu, basi ni nini talaka? Wama asbabu, na ni zipi sababu zake? Wa hal at-talaqu sharrun mahdhun, je, talaka ni shari pekee? Ni shari tu ala al-itlaqi, kabisa, kwa hali yoyote, kwa kuachia kwamba hii talaka hii ni shari moja kwa moja, kama ni jambo lisilofaa moja kwa moja. Wama ilaju talaqi, na nini tiba ya talaka?
Suluhisho la talaka ni nini? Kwa hakika tasaulatun idda, kuna maswali mengi. Tasaulatun idda, kuna maswali mengi. Katabtu fiha ma fataha Allahu alaina, nimeandika kwenye hiyo risala yale ambayo Allah atatufungulia kuyajua. Wallahu almuwaffiqu, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha. Walhadi ila sawa'is sabili, na Allah yeye ndiye mwenye kuongoza kwenye usawa wa njia, ai kwenye njia ya sawa. Wasajaluha fi halaqatin kay la yamalla alqari'u, na nitaijalia risala hiyo katika halaka maalum ili asichoke msomaji. Minadhukuri wal inathi, katika wanaume na wanawake. Mafuhumu ya tura wa ya shabab. Asbabu talaqi wa ilajuhu, sababu za kuacha na suluhisho lake. Sababu ya kuacha na tiba yake, sababu ziko nyingi, lakini shekhe anasema maana talaqi fi lugha, kwa sababu kitabu hiki kimepita katika makundi makuu matatu. Sehemu ya kwanza ni kujua talaka, maana ya talaka kiujumla, na wala hatazungumzia katika upande wa fiqhi, ahkamu zake na mengineyo, la, yeye ana malengo yake. Kwa hiyo tutazungumzia talaka katika lugha na kiistilahi au na kisheria. Pia atazungumzia sababu za talaka na mwisho suluhisho. Basi kama ashia thalathatu ashia. Kwa hiyo anasema kwamba maana talaqi fi lughati, maana ya talaka katika lugha ya Kiarabu, raf'ul qaidi mutlaqa, ni kukiondosha kifungo kabisa au kwa hali yoyote, ni kukiondosha kifungo, kwa lugha nyingine kuiondosha pingu, maana qaid wa jamuhu quyud, ni kuondosha kile kifungo mutlaqan, kwa hali yoyote, ndio maana mutlaqan au kabisa. Wa huwa, na hilo neno at-talaq, ma'khudhun min itlaq al-ba'iri, limetoholewa limechukuliwa kutokana itlaq al-ba'iri, kumwachia ngamia. Al-ba'ir ni ngamia. Ngamia gani? Kama neno mwanadamu au neno al-insan. Al-insan inawezekana ni mtu lakini mwanaume, sawa eh? Na al-insan ni mtu ambaye ni nani? Mwanamke. Kila mmoja hapa ni nani? Al-insan. Matumizi ya neno al-insan kwa watu ndiyo matumizi ya neno al-ba'ir kwa wanyama, ngamia. Sawa? Kwa hiyo ngamia awe dume awe jike ataitwa nani? Al-ba'ir kwa lugha yote. Na kama ni dume ataitwa al-jamal, kama ni jike ataitwa an-naqa, na kama ukusudii dume au jike utaita al-ba'ir, lianna lafdha al-ba'ir kalafdhi al-insan, kama neno al-insan. Tayib, nako ni kumwachia ba'ir ngamia, wa huwa irsaluhu, nako ni kumwachia min iqalihi, kutoka kwenye hagali yake, kamba yake. Iqal kamba, hata ule uzi unaofungwa juu ya khimar pia unaitwa iqal. Khimar kama niliyovaa mimi, sio al-amama. Ai fakuhu min ribati, maana yake anakusudia ai adat tafsiri wa bayan, ni nyenzo ya kutafsiri neno la nyuma na kubainisha nini maana ya itlaq. Maana yake fakuhu, kufungua, min ribatihi, kutoka kwenye kamba yake alipofungwa. Fa idha fuka min qaidihi wa ribatihi, yule ngamia atakapofunguliwa na kuachiwa kutoka kwenye ile pingu yake au kifungo chake na kamba yake. Qaid, tumesema qaid ni nini? Kifungo au pingu. Wa ribatihi ay wa iqal wa min iqalihi, kwenye kamba yake. Yote na maana moja pale alipofungwa kwenye kamba yake. Utlika wa ursila, ataachiwa. Utlika, ataachwa huru, wa ursila, na kuachiwa, ataachiwa. Hadha maana raf'i alqaid mutlaqa, hii ndio maana ya kuondosha alqaid kwa hali yoyote, kuondosha kifungo katika maana ya kilugha.
Wa fi shar'i, na katika sheria ya Kiislamu, au fil istilahi, au katika mapatano ya wanawachuoni wa taarifat, kilahuma bimaana wahidi, yote hayo yana maana moja. Wa rafu qaidi nikahi, pia na kule itakuwa ina maana ya kuondosha kifungo cha ndoa. Maana ya nini hiyo jamani? At-talaq kisheria ni kuondosha kifungo cha ndoa. Maana yake ni kifungo, ndio maana iqdu. Maana iqdu maana yake kile kifungo, umefunga ile ndoa, ushaifunga. Ukija kuiachia sasa ndio inaitwa nini? Talaq. Shuftum? Wa ina'ul alaqati zawjiyya, na kumaliza kuondosha mafungamano ya kindoa. Halan wa talaka tatu, ay albai, talaka tatu, au maalan, au talaka rejea. Ametafsiri hapo kaita tafsiri wa halan ay albain, talaq albain, au maalan, mna albain, mna talaka isiyokuwa na rejea. Sawa Ndio maana talaka isiyokuwa na rejea, kama mke umemwacha mara tatu utamrejea tena? La. Au maalan, au talaka rejea, ay arraji'i. Fahamu hapo Halan kwa maana talaka isiyokuwa na rejea, huwezi kumrudia tena huyo mke. Ama maalan, marejeo, kuna kurudia. Huwa rafu qaidi nikahi wa inha alaqati zawjiyyat halan au maalan bighairi iwadin, nako ni kuondosha kifungo cha ndoa na kuondosha au kumaliza mafungamano ya kindoa kwa talaka isiyokuwa na rejea au kwa talaka rejea pasina badali. Bighairi iwadhin, pasina badali. Hutaki posho yoyote au ulipo hivi, hapana. Kiacha umeacha Bilafdhin makhsusin sarihin, kwa tamko maalum lililokuwa wazi. Bilafdhin makhsusin sarihin, kwa tamko maalum lililokuwa wazi. Kama kusemaje? Ka anti taliqun, wewe ni mwenye kuwa huru, wewe mwenye kuachika. Au kinayatin, au kafumbo. Ka kaulihi, kama kusema kwake anti mutlaqatun, bisukuni ta, sio anti mutallaqa. Sasa mutallaqa hiyo inakuwa sarih, sawa Lakini ukisema mutlaqa, uko huru wewe, huru umemwacha au vipi? Au uko huru. Bitaskini, kwa sukuni, au kumwambia ilhaqi bi ahliki, ungana na jamaa zako huko nyumbani kwenu, au idhhabi ilaihim, au waendee wazee wako jamaa zako, nenda kwenu. Nende nyumbani, umeniacha au vipi? Nenda kwenu. Haya inatamka matamko ya nini? Ya kinaya. Hadhihi kulluha kinayatun, haya yote ni ya fumbo, ndio maana ya kinaya Au bilisharati, au kwa kuashiria, liman la yusinu alkalama au alkitabata, kwa yule ambaye asiyeweza kuongea vizuri au kuandika. Walasna fi hadha sadadi, na hatukuwa katika kiini hiki, katika maudhui hii. As-sadad, kile kiini cha maudhui si hiki, kwamba talaka labda matamko ya wazi au matamko ya kinaya au talaka kilugha au talaka, sisi hatuko huko. Ndicho anachokisema shekhe hapa. Wa fi hadha almajlis, wala katika majlisi hii, annati bi ahkami talaq, tulete hukumu za talaka. Hapana. Yaqau au la yaqau, kwamba je, mtu akifanya hivi na hivi na hivi talaka yapatikana au haipatikani, inatuka au haituki? Sio mlango wetu, sawa Huo ni mlango wa watu wa fiqh na watu wa hadith. Wa alfadhu at-talaqi almustahabbatu, na matamko ya talaka yenye kupendeza, au sunni, kwa maana ile sunni, au sunniyu, au wenye kusuniwa kisunna, wa ghairu sunni, na matamko yasiyokuwa ya kisunna, hatuko huko pia, ndio maana yake. Wala hatuko kwamba ni sunna au ni kuacha ni sunna au ni mustahaba au si sunna au ni bid'a. Hatuzungumzie hayo. Fa maudhuuna huwa asbabu talaqi, maudhui yetu ni kuzungumzia sababu za kuacha. Innama hadhihi muqaddimatun, haika si vingine, huu ni utangulizi tu. Linaqifa baina yadai maudhuina, ili tusangaye ama kusimama Baina ya mbele ya maudhui yetu, fi hadhihi lailati, katika usiku huu. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, amesema Shafi'i, al-Imam Shafi'i, at-talaq fi kitabillahi ta'ala bi thalathati asma'i, talaka katika kitabu cha Allah ipo kwa majina matatu. Thalath kalimatin sariha, maneno matatu ya wazi. At-talaq wal-firaq was-sarah, talaka huitwa kwa majina matatu. At-talaqu, kuacha, wal-firaqu, na kufarakana, kutengana, was-sarahu, na kuacha huru. Qala jalla thanau, amesema hali ya kuwa kumetukuka kusifiwa kwake. Qala jalla thanau, amesema hali ya kuwa kumetukuka kule kusifiwa kwake. Ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume, idha talaqtumun nisaa, mtakapoacha wake wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, basi waacheni kwa eda zao. Anakusudia kama alivyosema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ta'ala, aliyefariki mwaka 110. Muradi wake hapa ni tahara, Kwa maana ya kwamba mkiwaacha, mtakapoacha, anaambiwa mtume, ewe mtume, mtakapoacha wanawake waacheni kwa eda zao, kwa kuhesabu zile nyakati zao za tahara, tahara ambayo mwanamke huyo hakukutana au mke huyo hakukutana na mumewe, huo ndio muda wa kuacha. Katika tahara ambayo huyo mme hajakutana na yule mke, hapo ndio aachwe. Ndio maana ya fataliquhunna liiddatihinna. Na watu wengi wanakosea kwenye hili, wanaacha muda wowote watakapoamua tu, hasira zikipanda kwenu. Waqala azza wa jalla, na amesema azza wa jalla, amesema hali ya kuwa amekuwa na nguvu, hala kaunihi azizan wa jalla, ay hala kaunihi jalila, ya kuwa amekuwa tukufu. Fa idha balaghna ajalahunna, watakapokaribia muda wao wa kumaliza eda. Fa idha balaghna ay fa idha qarabna ajalahunna, watakapoukaribia kuumaliza muda wao wa eda, kwa maana bado wapo ndani ya eda. Basi faamsikuhunna bima'rufin, kaeni nao wazuieni kwa wema, au fariquhunna bima'rufin, au tenganeni nao kwa wema. Kwa maana unaweza kama katika talaka rejea, unaweza kumrudia mke kabla eda haijafanyaje, haijaisha. Ndio maana faidha balaghna ajalahunna, basi watakapokaribia kumaliza muda wao wa eda, angalieni, mkitaka famsikuhunna bima'ruf, wazuieni, mkiwazuia muwazuie kwa wema. Au fariquhunna bima'ruf, hapa kuna alimsak na kuna almufaraqa, Au tenganeni nao kwa wema. Kwa hiyo hii inaitwa alfiraq, hadha huwa alfiraq. Ama ile aya ya kwanza pale ile inaitwa hadha huwa talaq, hii ya pili hadha huwa alfiraq, hii ndio kutengana. Waqala linabii sallallahu alayhi wasallam fi azwajihi, na Allah jalla waala alimwambia mtume wake kuhusu wakeze, awaambieje? In kuntunna turidna alhayata dunya, ikiwa mumekuwa mnayataka maisha ya dunia, wazinataha, na mnataka mapambo ya dunia hiyo, fataalaina, basi njooni. Mtume anamwambia wakeze, in kuntunna, ikiwa mmekuwa sasa turidna alhayata dunya, mnayataka maisha ya dunia, wazinataha, na mnataka mapambo ya dunia, mapambo yake, fataalaina, basi njooni, umatikunna, nikiwape kitokea nyumba chenu, wa usarrihkunna, na niwaache sarahan jamila. Hii ndio saraha. Kwa hiyo kuna at-talaq wal-firaq wa madha was-sarah, niwaache kuacha kuliko kuwa kuzuri. Hadha huwa at-tasrih. Nasalu wa naqul, tunauliza sisi na tunasema, hal at-talaq mashru'un au ghairu mashru'in? Je, kuacha Kumefanywa kuwa ni sheria au hakukufanywa kuwa ni sheria? Kwa lugha fupi, je, kuacha ni sheria au si sheria? La shakka anna at-talaqa mashru'un bil-Qur'ani was-sunnati wal-ijma'i, hapana shaka yoyote kwamba hakika talaka ama kuacha ni jambo lililofanywa la sheria kupitia Qur'an, ni jambo limefanywa kuwa ni sheria kupitia sunna, ni jambo limefanywa kuwa ni sheria kuacha kupitia makubaliano ya umma, kwa maana makubaliano ya wanawachuoni. Qala ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, wa in azamu talaqa, na wakiazimia na kukusudia kuacha, fa inna Allaha, bas hakika Allah sami'un alim, ni mwenye kusikia naye ni mjuzi, anasikia na anayajua, anazijua zile nawaya, zile nia zao kwamba umeacha, umeazimia kuacha. Waqala azza min qailin, na ametukuka na amesema azza, hali ya kuwa amekuwa na nguvu, min qailin, kuliko msemaji yoyote unayemjua wewe. Asema Allah jalla wa ala, at-talaqu marratani, kuacha ni mara mbili. Talaka rejea hiyo At-talaqu marratani, kuacha ni mara mbili. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, ni kumziwia yule mke kwa wema, katumia neno imsak, au tasrihun biihsan, au kumwacha kwa wema. Kiswahili tukisema wema unajulikana, Kiarabu kuna maaruf na kuna ihsan, sawa Kiarabu ni kipana. Kwa hiyo aliposema neno imsak katumia bima'rufi, aliposema tasrih biihsan, na ihsan ni pana kuliko maarufu, kwa sababu ihsan inaingia mpaka katika mambo ya utu ya kawaida, sawa Kwa hiyo neno ihsan ilikuwa ni lenye kupanuka. Kwa hiyo kama mtaamua kubaki naye huyo mke, baki naye kwa wema kwa mujibu wa sheria. Maarufu, yani hilo jambo utakalobaki nayo huyo mke iwe inalitambua sheria, inatambua, ndio maana maarufu. Maarufu maana yake ni kitu chenye kujulikana na sheria, na munkaru maana yake ni kitu chenye kupingwa na sheria. Kwa lugha fupi tunasema maarufu wema, munkar uovu, lakini maana yake halisia kwamba maarufu ni jambo lenye kujulikana na sheria, ni ism maf'ul, na munkar pia ni ism maf'ul, ni jambo lenye kupingwa na sheria. Kwa hiyo jambo lenye kupingwa na sheria itakuwa nini? Ndio ovu hilo. Jambo lenye kujulikana na sheria ndio wema huo, ndio maana maarufu na ihsan. Sasa hapo alipotumia imsaki kasema maarufu, aliposema tasrih kasema ihsan, kwa maana isiingie mambo ya kibinadamu, usiingie umimi ukataka kumbana asiolewe tena na mwingine ukamwekea vigingi. Kuwa na ihsani, si mnaelewa? Ndio maana ya ihsani. Kwa ila basi wanawachuoni wana maelezo mengi tofauti ya maarufu na tofauti ya ihsan. Qala jalla jalaluhu, amesema hali ya kuwa umetukuka utukufu wake, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min satihi, na wakitengana wakifarakana, alfiraq, Allah atamtosha kila mmoja min satihi, na ukunjufu wake. Maana Allah tabaraka wa taala kila mmoja atamkunjulia kivyake. Wa kana Allahu wasi'an hakima, na amekuwa Allah ni mkunjufu na ni mwenye hikma. Waqala jalla dhikru, na amesema hali ya kuwa umetukuka utajo wake. Waqala jalla dhikruhu, na amesema hali ya kuwa umetukuka utajo wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini au mlioamini, idha nakahtumul mu'minati, mtakapowaoa waumini, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawaacha. Mahalu shairi anazungumza mambo ya talaka, namna ilivyozungumzwa kwenye Qur'ani, kwenye Sunna na kwenye ijma. Sawa? Kwa analeta zile alfadh zilizokuja kwenye Qur'ani, zilizokuja kwenye Sunna, zilizokuja kwenye ijma. Na ndio maana anasema wan nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, na mtume sallallahu alayhi wasallama talaqa ba'd zawjatihi, aliwaacha baadhi ya wakeze, min ghairi raj'atin, pasina rejea, akaacha kabisa. Sawa baadhi. Wa ba'dahunna arja'aha, na baadhi yao aliwarudisha, aliwarejea. Kama nani? Ka Hafsata binti Umar ibn al-Khattab, kama Hafsa radhiyallahu ta'ala anhuma, katika hadithi ambayo akhraja al-Imam al-Hakim Fi al-Mustadrak an Qais ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam talaqa Hafsa bint Umar, Mtume alimwacha Hafsa bint Umar, fadakhala alaiha khalaha, wakaingia wajomba zake wawili. Fadakhala alaiha ay wa hiya fi baitiha, wakaingia na hali ya kuwa yeye huyo Hafsa yuko nyumba yake. Wakaingia wajomba zake wawili Qudama wa Uthman ibn Mad'un. Fabakat Hafsa akalia, faqalat, na akasema wallahi ma talaqani an shiba'in wajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakuniacha kwa sababu ya shibi au njaa na mingineyo. Wajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, akasema qala li Jibrilu, aliniambia Jibril, yuraji Hafsa, Jibril amekuja ameniambia nimrejee Hafsa, fa innaha sawamatun qawwama, Hafsa huyo uliyemwacha hakika yake anafunga sana mchana na anasimama sana usiku, mrejee. Wa innaha zawjatuka fil janna, na huyo Hafsa ni mkeo peponi. Imepokea hadithi ya Abu Daud. Kadhalika imepokea kutoka kwa Umar radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume talaka Hafsa, alimwacha Hafsa, thumma raja'aha, kisha akamrejea. Wasahahahu al-Albani fi sahih Abi Daud. Kwa hiyo kuacha kumethibiti mpaka kwenye sunna, kwenye Qur'ani matamko yapo, kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, idha sa'alna, tukiuliza, liman yakunu haqqu talaqi, ni kwa nani kunapatikana haki ya kuacha? Anayeacha ni nani? Anayeacha ni mume au ni mke? Biyadi almar'ati au biyadi rajuli? Katanguliza mwanamke hapa. Biyadi almar'a, talaka ipo kwenye mkono wa mwanamke, am biyadi rajuli, au ipo katika mkono wa mwanaume. Baada al-adhan.